Na ni vema umegusia hilo, lakini sasa katika huduma yako, tukirejea katika huduma yako ya kulea wana wa Mungu au huduma ya wana, unasimamiaje maono, vipawa pamoja na karama ndani ya hawa wana ambao Roho Mtakatifu amekupatia uwasimamie?
Kwanza ni Roho Mtakatifu na msaada wake.
Ndio.
Sifanyi mimi peke yangu, ninafanya pamoja na Bwana, lakini Bwana ameniweka katikati ya taifa la wana.
Ndio.
Nikisema wana, PTM International Ministries ni wana, wana ambao wanafahamu, wanamfahamu Mungu Baba, wanafahamu na vitu vyote vya thamani walivyo navyo. Kwa kazi hii haifanyiki na mchungaji Elnei Mbala peke yake.
Ndio.
Roho Mtakatifu anafanya pamoja na sisi wengine wote katika huduma kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho amekiweka katikati ya wana wetu basi vinasimamiwa vizuri na vinaendelezwa. Na tupo na mipango mikakati mbalimbali. Lakini kwa siku ya leo naomba tu nikushirikishe moja ya mpango mkakati tulionao. Sisi tuna camp kila inapofika Juni. Kama mfano kama sasa hivi tupo tuna camp ambayo inaendelea mwezi huu Juni, ambao ni camp kwa ajili ya hawa wana ambao tupo nao.
Wow. Wow.
Kwa hiyo kwa sasa inaitwa kwa jina la PTM International Ministries Children Camp. Kwa sasa inaitwa hivyo, na mpaka sasa hivi tupo siku ya 6 ya nini, ya camp yetu hii ya wana. Kwa ndani ya huu camp tuna masomo mbalimbali ambayo yanafundishwa, tuna masomo ya utunzaji wa fedha ndani ya ufahamu wa Mungu, tuna masomo ya umuhimu wa ratiba ndani ya ufahamu wa Mungu, tuna masomo ya vipawa, na sio tu kufundishwa habari za vipawa, lakini pia nafasi ya kuonesha vile vipawa ambavyo Mungu Baba amewapatia, lakini pia kuvumbua vingine vingi ambavyo Baba amewekeza kwa hawa watoto ambao ametupatia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hilo somo pia la vipawa, lakini pia kuna masomo mengine ikiwemo utunzaji wa nini, utunzaji wa muda ndani ya ufahamu wa Mungu. Masomo ambayo yanamjenga mtoto kwenye msingi wa usimamizi kama ambapo alikuwa Yesu Kristo. Yesu Kristo, msisahau, alisimamia katika nyumba ya Yusufu.
Ndio.
Pengine watu hawajui Yesu Kristo alichonga kama alivyochonga Yusufu, baba yake alikuwa anamlea kwa kipindi hicho. Kwa hiyo na sisi haya masomo ni moja ya vitu ambavyo tunawafanya katika hii camp yetu ambayo tunaifanya kila Juni. Na siku za mbeleni tunategemea kuwa nayo pia na Disemba, kipindi cha likizo cha mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Kwa hiyo tuna hii camp ambayo inafanya hivi vitu vyote. Pamoja na hayo tunafanya na mambo mengine. Tunatembelea vituo mbalimbali, vivutio mbalimbali vya utalii ndani ya nchi. Siku za mbeleni tutafika mpaka nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kipaumbele chetu cha kwanza kwa sasa ndani ya Tanzania, tuone vivutio mbalimbali vya utalii, pia kuendelea kuwaonesha kwamba vitu vizuri vyote vipo ndani ya Baba, ndani vipo nyumbani.
Nyumbani mwa Baba.
Ndio, vitu vyote vizuri vipo nyumbani ya Baba, hatuendi kuvitafuta nje. Kwa hiyo tunawajengea huo msingi wa wana, na tutatembelea pia sehemu mbalimbali, tutatembelea viwanda kwa sababu tunaamini sisi ndio ambao tumepatiwa neema hii ya kuwa na viwanda vikubwa vya kuisaidia ulimwengu mzima. Sisi kutoka kwetu tuwe na viwanda, sisi tuwe tuna mashule, tuwe tuna university, vyote hivi vizuri vitokee kwetu viende huko. Kwa hiyo hii vitu vyote tunaanza kuwajengea kuanzia huko utotoni, huko kwenye umri wao mdogo. Kwa hiyo kipindi hiki cha camp tunafanya shughuli nyingi, lakini zote ni shughuli ambazo zinamsaidia mtoto, zinamtengeneza na zinamzaa kuvumbika kwenye wazo ambalo Baba amewekeza ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hiyo kama alikuwa amekuja hajui kuzungumza, atarudi amezungumza.
Wow.
Kama alikuwa amekuja hana ratiba, akija atajua kwamba ninatakiwa niwe na ratiba. Kama alikuja alikuwa hajui bado mimi nina kipawa gani ndani yangu, anaporudi atakuwa anajua mimi nina kipawa gani ndani yangu.
Wow.
Kama alikuwa amekuja anajiona kwamba mimi sina, natakiwa nitafute nje, akija anaporudi nyumbani kuhakikishia mzazi kwamba nao, atarudi akiwa amejua kwamba mimi sitafuti nje, vyote ninavyo mimi sasa hivi na natakiwa niviendeleze kila siku, kila siku, kila siku.
Nje.
Pamoja na hivyo, mipango mingine mingi tunayo ndani ya taifa la Pete ya Muhuri na huduma hii ya wana kuanzia mwaka 0 mpaka 14. Ninakukaribisha, usiache kuja. Karibu ndani ya taifa la Pete ya Muhuri International Ministries. Utafahamu zaidi na zaidi na zaidi, na utafurahia kuona mwanao akitembea katika kipawa ambacho Bwana amempatia.
Amina sana mchungaji. Na je, wana wa Mungu ambao wanakutizama ambao huenda hawajawahi kufika wala kusikia kuhusu huduma ya wana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, wanaruhusiwa kuungana na wenzao katika hii Children Camp?
Yeah. Ni swali zuri. Yes. Hatuja limit, hatujazuia mzazi yoyote mahali popote ulipo duniani, kama ambavyo Bwana ametuambia, mahali popote ulipo duniani una ruhusa ya kushiriki kempu hii pamoja na sisi.
No. Duniani.
Mlete mwanao, Kuna uhakika wa usalama, kuna uhakika wa kupata vitu vizuri na vizuri na zaidi na zaidi na zaidi ndani ya taifa letu, ndani ya huduma hii ya wana kuanzia mwaka 0 mpaka 14. Kwa hiyo usisite kumleta mwanao. Ukiwa sijui wewe ni wa dini ya huko, ni jani, Pete ya Muhuri sio dini, ni mahali pa wana, mahali pa kumjua Baba. Karibu, usiache kuja, mwambie na mwingine kuna camp kule inaendelea, Pete ya Muhuri International Ministry. Wasiliana na sisi, naamini mtangazaji utatusaidia kuweka namba zetu hapa.
Hamna shida, hakika mtazipata, kila mmoja atapata taarifa zote kuhusu Children Camp kutoka katika huduma ya wana ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Nipende tu kukukumbusha mwana wa Mungu ya kwamba kwa habari njema hizi na habari njema nyingi kabisa kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri unazipata moja kwa moja kutoka Sonship Spirit TV. Unaweza kutupata moja kwa moja kutoka katika kurasa yetu ya YouTube, utatupata kwa Sonship Spirit TV. Lakini nikurejeze kidogo mchungaji, ya kwamba tulizungumza mwanzoni kwamba kujengeka kwa wana wa Mungu wa mwaka 0 na wa mwaka 0 mpaka 14 unategemea sana zaidi wakati ambao wako katika familia.
Ndiyo.
Je, wewe katika ile mipango mikakati uliotuhusisha kidogo, uliotugusia kwa mbali, ni kwamba una mipango mikakati ipi ya kuweza kuhakikisha hivi vitu, haya maono, hivi vipawa vinasimamiwa katika ngazi ya familia?
Ndiyo. Asante sana. Mipango mikakati ipo mingi. Tuna maelekezo ambayo Bwana ametupatia kama huduma ya namna bora kabisa ya kuweza kuwazaa hawa wana na kuwalea kwenye msingi ambao Bwana ametupatia. Ndio, kwa moja ya vitu hivyo ambavyo tumevifanya, moja wapo nimeitaja tayari camp ambayo tunaifanya kila June, lakini pia tunahakikisha ufuatiliaji mzuri wa yale mambo ambayo Bwana ametuambia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuna program mbalimbali.
Ndio.
Pamoja na program za kupata ripoti ya watoto wanaendeleaje majumbani kutoka kwa wazazi kila mwisho wa wiki siku za Jumamosi.
Wow.
Pia tunaifanya hiyo program. Pia tuna program mbalimbali ambazo kuna vitabu mbalimbali ambavyo Bwana ametupatia, tunaviandaa sisi wenyewe na tunavifikisha kwa wazazi, na tunafanya ufuatiliaji mzuri kabisa kuona kwamba wanavifanyia kazi, wanakua katika vile vitu.
Ndio.
Pamoja na hayo pia, ndugu mtangazaji, ni kuhakikishia ya kwamba sisi tunafanya hata ushirika kwa kupitia njia ya video call.
Wow.
Mara kwa mara tumekuwa tukiunganisha watoto wa familia hii, familia hii na familia ya huku, tukikaa kwa pamoja tunaendelea kujenga ushirika kama taifa moja, wana wa baba mmoja, lakini pia tunaendelea kufahamiana, mwenzangu ana nini, huyu ana nini, huyu ana nini, kutengeneza pia uwezo wa kuweza kuombeana na kuweza kusaidiana. Pengine wewe mwanao ana kitu hiki, lakini mwingine mwanae kule ana kitu kingine. Kwa kimoja, huyu akisikia cha yule, huyu akisikia cha huyu, huyu anaweza akampa wazo huyu, hebu fanya hiki, naye fanya hiki. Kwa hiyo kuanzia huku tunaanza kuwatengenezea hiyo hali ya kuweza kusaidiana na kuweza kufaidiana kama neno la Bwana linavyotuambia kwamba sisi mwili wa Kristo tunapaswa kufaidiana katika vile ambavyo Mungu Baba ametupatia. Kwa hiyo program tunazo nyingi, lakini msingi wetu hatuna program inayofanywa nje ya maelekezo ambayo Baba ametupatia kupitia ujumbe wa ufalme na uwana katika taifa la Pete ya Muhuri.
Labda tu nikuchokoze kidogo mchungaji, ya kwamba wengi tunaamini hata kwa kumbukumbu tu za utoto ni kwamba mama akihitaji kukuacha mahali anakuacha sehemu ambayo kuna mama au sehemu ambayo kuna baba, akimaanisha kwamba kwa sababu ana watoto ana uwezo wa kujali watoto na watakuwa katika mikono salama, watapata uangalizi wa ukaribu zaidi. Unawezaje kuhudumia wana? Unawezaje kusimamia watoto katika muono kabisa wa ufalme wa Mungu, wakati mchungaji tukikuangalia ninaamini kwamba bado umri wa watoto bado hamna jambo. Hebu tujuze kidogo, na pia kama una ushuhuda hapa kuhusu hili swala la unawezaje kusimamia wana wa Mungu wa mwaka 0 mpaka 14 iwapo hujawa mzazi kimwili, kwamba sina watoto wa mwili, sina watoto kimwili, sina uzoefu wa kulea watoto wa kwangu, kwa sababu wengi tunaamini ukilea watoto wako utajali mtoto wa jirani yako. Basi sasa unawezaje mchungaji? Naamini hapo tuna ushuhuda mzito wa kusikia kutoka kwako.
Mwaka wa kwanza 2022 baada ya kuanza hii huduma nilipitia changamoto nyingi.
Kama ambavyo nilitangulia kukwambia kwamba mimi sikuwa mpenzi wa watoto, si ndio?
Ndio.
Watoto watakunyea, watoto watakukojolea, watoto watafanya vitu vingi, watakupigia kelele. Mimi nachukia kelele, nahitaji concentration wakati wote.
Kweli una ushuhuda mzito.
Yaani nikisikia tu kelele ya mtoto kwangu ni kero kubwa mno.
Ndio.
Lakini nikuhakikishie kwenye process ya kuendelea kufikia hapa ambako leo hii umekuja kunihoji, Bwana amenibadilisha vitu vingi. Na hakika naweza nikasema tu ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Nilikwambia kwamba Bwana aliniweka chini katika hiki kipindi ninafanya, lakini wakati huo huo Bwana kupitia ujumbe ambao ametupatia ndani ya taifa la Pete ya Muhuri ameendelea kunibadilisha mimi. Na nikuhakikishia ya kwamba uzoefu au ubora wa kumlea mtoto nyumbani, mjue Baba, mjue Mungu, mjue mfahamu nani? Mfahamu Mungu Baba. Usipomfahamu Mungu Baba katika Kristo Yesu, huwezi kumlea mwanao.
Ndio. Una tabasamu kubwa sana.
Hata kama umezaa watoto 10, nikuhakikishie mimi ambaye nimepata neema leo hii hapa ya kumfahamu Mungu Baba katika Kristo Yesu kupitia huu ujumbe ambao Bwana ametupatia ndani ya taifa letu, mimi nikikaa na wewe ninakuhakikishia ndani ya dakika 10 utaniambia mimi ni baba alafu wewe ni mlezi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu siri kubwa ya kulea ipo kwa Baba, Baba wa mababa wote.
Ndio.
Ndio maana Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 15 Paulo anasema, nami ninampigia Baba magoti, Baba wa ubaba wa ubaba wote.
Ndio. Wote.
Kwa siri ya kulea, siri ya kuweza kuwalea hawa wana ambao wametupatia Bwana, kuanzia mimi mwenyewe na wachungaji ambao ninashirikiana nao ndani ya taifa la Bwana, ni siri ya kumfahamu Baba wa mababa wote, Baba wa ubaba wote duniani, mbinguni na hata chini ya nchi.
Ndio. Ndio. Wote.
Kwa hiyo ndio siri kubwa ya kufanya nini? Ya kulea. Kwa mzazi mwenzangu, nikwambie kwamba ukitaka kumlea vizuri mwanao, mjue Mungu Baba katika Kristo Yesu.
Hakika mchungaji, unanipa furaha sana, unanipa furaha sana. Mimi nikiwa mmoja kati ya mashuhuda ambao tumeshuhudia na kwa neema Kijiweni na Roho Mtakatifu tumewahi kupata ugeni wa wana wa Mungu kutoka katika huduma yako, na katika maongezi yao wana lugha moja, katika maongezi yao wana Mungu Baba amesema.
Ndiyo.
Unaweza kutueleza kifupi ni namna gani ni namna gani unawajengea hawa wana lugha moja ya ufalme wakaielewa, na namna gani wana wa umri miaka 0 mpaka 14 wanakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu? Ni raha sana kusikia mwana wa Mungu mwaka 0 mpaka 14 anakwambia Bwana aliniambia, Baba akasema. Ina raha yake sana. Hivi kuna siri gani hapa mchungaji katika hawa wana ambao unawasimamia?
Amen.
The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of shalom.